Taa nyekundu imeanza kukuwakia katika maisha yako. Pengine mbinu unazotumia sio sawasawa, au pengine mahali ulipo sio sawasawa, au unachofanya pengine unatakiwa kubadilisha, au maarifa yanayotakiwa kukufanikisha katika kile unachokifanya bado hujapata kama anavyotakiwa. Kwa ukiona dalili hiyo, tafsiri yake ni kwamba taa nyekundu imeanza kukuwakia na sio dalili nzuri kuelekea katika mafanikio yako. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulizingatie na kuliangalia ni pale unapojigundua una madeni mengi yanayokuzunguka. Unajua, katika maisha unaweza ukawa na muda wa kukopa kwa ajili ya kufanikisha mambo fulani, lakini madeni yanapoanza kuwa ni makubwa zaidi na yanashindwa kuyalipa katika maisha yako, pengine umekopa hili na kesho umekopa. Na watu wengi sana unakuta anakopa deni kwenda kulipa deni lingine. Kila mtu anamdai, mpaka kuna watu wanabadilisha namba za simu, kuna watu hawawezi kupokea simu za watu, kuna watu hawawezi kwenda maeneo fulani kwa sababu madeni yamekuwa ni makubwa sana. Nitakufundisha wakati mwingine namna gani unaweza ukakabiliana na tatizo la madeni, lakini kama ukigundua una madeni mengi sana yanayokuzunguka yasiyoisha, tunaita chronic debts, yale madeni ambayo hayaishi kwenye maisha yako, kila siku yanaongezeka. Madeni baada ya kushuka chini yanazidi kuongezeka. Manake hii ni taa nyekundu inayowaka na sio dalili nzuri katika mwelekeo wa maisha yako. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia ni kwamba kama unaona una stress nyingi ambazo haziishi. Stress tunasema ni msongo wa mawazo. Kama unaona katika maisha yako kila wakati uko kwenye msongo wa mawazo, unapoamka asubuhi mpaka unapoenda kulala, wewe uko kwenye msongo wa mawazo. Uko kwenye msongo wa mawazo kwenye familia yako, kwenye msongo wa mawazo kwenye kazi yako, kwenye msongo wa mawazo kwenye biashara unayofanya, kila kitu kinachokuzunguka wewe kimejawa na msongo wa mawazo. Hii ni ishara kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa, na hii ni kama vile gari ambalo limekuwa na matatizo makubwa, mwisho wa siku litakuja tu litazimika lenyewe na litashindwa kuendelea. Kama bado hujaangalia video yangu ya namna gani ya kukabiliana na stress kwenye maisha yako, pengine utaitafuta na utaipata, itakusaidia namna gani utoke hapo. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo unaweza likakuonyesha kwamba maisha yako hayako sawa sawa ni pale ambapo unakuwa mtu ambaye hauna furaha katika maisha yako. Pengine ninapozungumza hivi leo huwezi hata kufurahi, huwezi hata kucheka, au furahi maisha. Maisha yamekuwa ni mzigo, maisha yamekuwa ni kama kitu ambacho hakina thamani kwako. Unajiona kama ni mtu yule ambaye tu unaendelea na maisha lakini hakuna kitu ambacho kinatokea. Ningependa nikukumbushe maneno ya mwanamashairi na mwandishi wa vitabu maarufu sana anaitwa Maya Angelou, ambaye alisema, I'm not living this life to survive, but I'm living to thrive. Akimaanisha siishi maisha yangu ili tu nisukume siku ziende, lakini ninaishi ili nipate matokeo. Na wewe pia kama kuna dalili yote kati ya hizo, pengine unahitaji kubadilisha falsafa maisha yako, kwamba usiishi tu ili kupitisha siku, lakini ishi ili kufanikiwa. Je, kuna dalili yoyote kati ya hizi ambazo nimezungumza na umeziona? Kama kuna dalili yoyote ambayo unayo, hebu unaweza kuiandika pale chini kwenye comment na mimi nitakufuatilia kukupa ushauri zaidi unatakiwa ufanye nini katika pengine ya dalili ambayo unayo. Kumbuka, unaweza ukafurahia maisha yako. See you at the top.